Katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere leo ambapo tunaenda kushuhudia wanachama wa Yanga kwenda kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao wataenda kuhudumu kwa muda wa miaka 4 ndani ya klabu ya Yanga. Kila mmoja amekuwa ukizungumza naye anasema matamanio yake, anatamani kuwaona viongozi wa namna gani, lakini pia anatamani kuiona Yanga ya namna gani ili kuhakikisha makombe yanaendelea kuwepo pale. Nao hapa wanachama wa Yanga kutoka matawi mbalimbali wataweza kutujuza wao wanatokea matawi gani, lakini pia wao wamejipangaje kuhakikisha kwamba wanakwenda kupiga kura leo kuchagua viongozi. Habari yako?
Safi, habari.
Kwema, unaitwaje?
Mimi naitwa Agostino Mrope, ni katibu wa tawi la Mzinga Kongowe. Ndio.
Umejipangaje kwa ajili ya kupiga kura leo kuchagua viongozi?
Sasa leo lengo letu sisi ni kuchagua viongozi walio bora ambao lengo letu kubwa ni kutufikisha sehemu ambayo sisi tunahitaji, kule ambako tunahitaji kwenye maendeleo makubwa zaidi kwenye transformation, ili tufanye kile ambacho dunia inataka. Na lengo letu kubwa ni kupata viongozi wale ambao wako bora zaidi, ambao kwenye michango yao imeonekana tangia mwanzo wameanza mpaka sasa. Kwa na sisi lengo letu tuwahalalishe kabisa ndani ya miaka 4 hii kwa zile ahadi ambazo wameziahidi ziwe zinatekelezeka. Kwa mfano uwanja, timu bora, yani kila kitu kiwe bora ndani ya miaka 4 hii. Wakifanya vizuri tunamaliza minne mingine na minne mingine mpaka pale tutakuwa tumetosheka, lakini lengo letu ni kuwa na timu iliyo bora na uongozi ulio bora.
Kila kiongozi ama kila mgombea amenadi sera zake na kila mmoja ameweka vipaumbele vyake miongoni mwa hivyo ambavyo umevitaja wewe. Lakini unatamani kuiona Yanga ya namna gani kuhakikisha kwamba makombe yanaendelea kubaki Yanga?
Matamanio ni kuona Yanga iliyo bora, yenye uongozi ulio thabiti, ambao unajali timu, unajali wanachama, unatekeleza ahadi zao ambazo wameahidi. Ndio lengo letu hilo kama wana Yanga.
Nikushukuru sana na kila la heri.
Asante sana.
Habari mama?
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Waitwaje?
Naitwa Flora Joram.
Umependeza mashallah.
Asante na Yanga yangu.
Haya.
Chezea makombe wewe.
Bwana, makombe mangapi kwani?
Matatu, japo mtandaoni wanatunadi eti mawili. Inahusu.
Hayusu eh? Haya, hongereni bwana, naona tuzo za TFF nyingi Yanga.
Kwa raha zetu mwaka wetu.
Tuzo ipi umefurahia sana?
Yani ya mabingwa wa NBC.
Kombe lile.
Yani ile ndio dira kila kitu, inatupeleka hadi nje.
Sasa mtani huko anashusha vitu, anasema anashusha wachezaji wakali kwamba mwachia msimu huu amchukui tena wao wanavyosema.
Chezea injinia wewe, lazima tuchukue miaka 4 yote hii kwanza. Awamu ya Mheshimiwa Rais tunakwenda kumchagua leo. Tunasisitiza wajipange. Chombo kimoja leo tunaonyeshwa leo hapa hapa kimeingia, kimewekwa kando. Kingine wiki ijayo. Sasa watatuweza wapi? Wao wanafanya usajili wa asili, sisi kweupe.
Wanasema saa 7 mchana leo wanashusha mtu, bonge la mtu.
Waishachelewa, sisi saa 6 usiku tulishatangaza.
Kwa hiyo hamjali.
Hatujali, tuko Natokea Kongowe Mzinga, mwishoni mwa Dar es Salaam kama unaelekea Mkuranga.
Unatokea tawi gani? Unapenda kuiona Yanga ya namna gani kwa misimu inayokuja?
Yaani kwa kweli napenda kuiona Yanga ambayo inaendelea kutupa raha. Na Yanga yenyewe sasa hivi ni ya mabadiliko. Mabadiliko yenyewe ndio yanaletwa na injinia. Injinia na injinia kila kitu. Sasa tutake nini?
Haya, kila la heri.
Asante.
Kwema mami.
Kwema, habari za kwako?
Salama, waitwaje?
Mimi naitwa Njakane. Njakane.
Njakane, Njakane. Unapendeza Njakane kwanza yeye hawa ni watu wanaotokea wapi?
Njakane hao watu wa kusini hao. Kusini wa yani wa kanda hii kusini huko. Yani kwenye mambo yote kusini, magari yote ya kusini huko.
Sasa mambo yote yapi? Mbona unanitisha?
Yani mpira, kila kitu mpira, kila kitu. Nikwambia kusini, nikwambia mambo yote ni mambo yote.
Haya, kusini wanatokea tawi gani?
Aisee, mimi natokea tawi la Upendo Mkuranga.
Umejipangaje sasa kuhakikisha mnapiga kura na kuwapata viongozi?
Aisee, mimi nimejipanga vizuri. Yaani sikufichi, sikuambii uongo nani mtangazaji kwamba mimi sikulala usingizi kwa kweli leo. Nikasema leo hata kukucha kule kunachelewa yani kunachelewa kukucha. Ili nije nichague viongozi thabiti. Umeona, ambao watapambana Yanga tuzidi kupata makombe mwaka hadi mwaka.
Lakini kwa wewe mwenyewe unatamani sasa kuiona Yanga ipi ili kuhakikisha kama mnapata hayo makombe uliyoyazungumzia?
Mimi natamani kuiona Yanga bora yenye wachezaji thabiti na Yanga bora yenye kuimarika, viongozi na wachezaji wakiwa safi kabisa. Ndio napenda mimi.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana, nimeunganisha na nani na mwenyekiti wangu Wa Mkuranga na mweka hazina na katibu wangu wote tupo hapa.
Wote mmekuja kupiga kura.
Wote tumekuja kupiga kura.
Hongereni sana.
Asante sana mwenyekiti wangu hapa.
Mwenyekiti, habari ya wewe?
Nzuri tu, vipi hali?
Kwema, unaitwaje?
Naitwa Maulidi Hofu, mwenyekiti wa tawi la Yanga Upendo Mkuranga.
Hongera bwana, umekuja kupiga kura hapa.
Kweli kabisa lazima tufanye hivyo kwa sababu ni wajibu wetu na ni wakati wetu wa kujidai.
Sawa. Kila mgombea ameweza kunadi sera zake na vipaumbele vyake ameviweka wazi. Wewe sasa mwanachama unatamani kuona viongozi wa namna gani?
Kwa kweli watu watasema maneno mengi sana, lakini tunachotaka sisi sio maneno, tunataka vitendo. Tunataka Yanga yenye mabadiliko, Yanga yenye mwendelezo mzuri na Yanga yenye furaha.
Na unatamani pia kuiona Yanga ikifika wapi kwenye michuano hata ya kimataifa?
Kwa kweli tumepigwa sana na historia. Lakini katika historia ya nchi hii timu ya kwanza kupata mafanikio makubwa katika michuano ya kimataifa ni Yanga Afrika. Lakini wenzetu sasa wanatuambia hayo ya kale, lakini wanasahau kwamba ya kale ni adhabu. Sasa tunataka turudi katika mfumo mpya na katika awamu mpya ambayo tutapiga hatua zaidi ya wao ambao waliofikia.
Na katika upande wa sajili unatamani kuona wachezaji wa namna gani hasa wakiwa wanatua hapa?
Kwanza niseme siwezi kusema natamani wachezaji wa namna gani kwa sababu tayari tuna wachezaji ambao wameonyesha mafanikio mazuri na usajili unaofanywa sasa na klabu yetu unaonyesha kabisa wanalenga kitu kizuri ambacho kisi kinatupa amani. Ndio maana kwa sasa hivi hakuna mshabiki yoyote au mwanachama yoyote wa Yanga Afrika anapiga kelele kwa swala la usajili, kwa sababu tuna uhakika na kinachofanywa na viongozi wetu ni kitu cha uhakika na ni sahihi kabisa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Habari kaka?
Safi, hali vipi?
Salama, unaitwaje?
Naitwa Bakari Ali kutoka tawi la Mzinga Kongowe. Tupo hapa tumekuja kufanya mambo yetu ili mambo yawe moto. Si unajua?
Ile tu Yanga kuchukua tuzo nyingi katika zile tuzo za TFF, wewe kama mwana Yanga ulipokeaje?
Aise, kwanza nimelipokea vizuri. Kwanza najua viongozi wamefanya kitu ambacho tulikuwa tunakitaka. Yaani kupokea matunzo yote yale. Kile ndio tulichokuwa tunakitaka. Alafu kwa kukugusia tu yani silio mwakani au mwaka unaoanza hata draw mtu apate. Ambuli hata draw yani.
Mbona hao wanasema kwamba kwa mfano kwenye mashindano ya kimataifa pale, yani nyie mwezi utakaoanza au mashindano mkiingia ndio mwezi huo huo mtakaoaga mashindano.
Hakuna kitu kizuri au kibaya kama kuna akili. Umeelewa? Hata kwenye mitihani ukina akili, yule jamaa anaweza akakuandikia jina lake, wewe ukaandika jina lake vile vile, kumbe tofauti. Sasa hicho nakwambia vile walivyokuwa nafikiria wao, Yanga ile sio Yanga hii. Yanga ile ya kumtegemea Papa Molinga, sio hii.
Molinga mbona anaupiga mwingi sana kule Namungo?
Namungo sidhani kama upiga mwingi, ikiwa kama anaingia kipindi cha pili afu dakika 82, sidhani kama anaingia anafaa. Na
Tunaona akipewa nafasi anapiga mwingi.
kupiga mwingi hata pale alikuwa anapiga, lakini sasa sio kwa kuulizisha mtu.
Lakini kumbuka aliondoka Yanga akiwa mfungaji bora ujue.
Ni kweli, lakini yani hakukizi matakwa yetu.
Mfungaji bora pia.
Tofauti na sasa hivi mzee wa kugusa hapa, yani acheki saa muda, anacheki muda.
Haya bwana, mimi nawatakia kila la heri.
Nashukuru.
Habari?
Habari mzuri.
Unaitwaje?
Safi kabisa na furaha siku ya leo. Naitwa Shabani Mchelenga, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Mzinga Kongowe. Yeah.
Mwenyekiti, vipi umejipanga sasa kuweza kuchagua viongozi wa klabu ya Yanga leo?
Viongozi wa klabu ya Yanga nafikiri wanajulikana kulingana na sera zao. Wametoa sera zao kuanzia Jumatatu kwenye kampeni mpaka leo tunahitimisha hapa. Nafikiri tumepata mwanga kwamba nani anaweza akavusha Yanga kutoka hapa kuelekea mbele ya safari.
Lakini wewe sasa mwenyekiti unatamani kuona Yanga ya namna gani kwa misimu hii inayokuja?
Mimi nafikiri hii nataka hiyo Yanga ya kulipa kisasi. Tumepata shida miaka 4. Wenzetu upande wa pili Makolo walikuwa wanatumiza sana. Sasa nahitaji Yanga hii sasa hivi iweze kulipa kisasi zaidi ya miaka 4 kwa wale jamaa zetu upande wa pili, kwa sababu tumepata shida sana wakati wao wanachukua ufalme wa soka nchi, wakati sisi ndio wananchi na ndio wananchi.
Hapo mnaposema kwamba kulipiza visasi mshushe vifaa, na wao wanashusha vifaa, na hata leo tunapozungumza hapa saa 7 mchana wametangaza wanashusha mtu mwenye hadhi wa viwango.
Mimi nafikiri hawana jipya, hawana jipya, na kwa sasa wameishiwa.
Hao waende kutu wachezaji wa ndani akina Kichuya, akina Habibu Kyombo, lakini uwezo wa kurusha watu
Lakini wanacheza sana, umeona eh?
Ya wanacheza sana, lakini sio kwa viwango vya kimataifa kama ambavyo tunashiriki.
Si yupo Moses Phiri tayari kashawasili.
Moses Phiri aged, amekuwa aged sana, ni mtu mzima, kwa saizi ana nguvu za kushindana na vijana wetu, si akina Juma Shabani, akina ya Aziz Ki Steven.
Kashatambulishwa. Aziz Ki bado bwana, kwani tayari si bado hujatambulishwa rasmi? Alafu wanasema kwamba mlipiga naye picha tu wala hajasajiliwa.
Ameingia hapa mjini. Kwa taarifa yako, tunaweza kufanya surprise kwenye kikao cha leo hapo ndani. Tunaweza kufanya surprise kwamba waangalie, wataona surprise yetu ni aina gani hapo. Iko vizuri.
Sawa bwana, kila la heri.
Asante sana, nashukuru.
Haya, mimi niwashukuru sana, na hapa tulikuwa tukizungumza na wanachama ambao wamejitokeza kuja kupiga kura kwa ajili ya viongozi wa Yanga kwenda kuhudumu kwa kipindi cha miaka 4 na kuhakikisha kwamba wanaifikisha Yanga kwa pale ambapo wao wanatamani kuiona. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.